Vita dhidi ya pombe haramu, serikali huwategemea sana machifu na manaibu wao wakati wa kutekeleza sheria. Kinaya cha hali hii hata hivyo kilionekana katika kaunti ya Murang'a ambapo naibu chifu Paul Gachane aliingilia unywaji pombe kupita kiasi. Naibu chifu huyo amekuwa kwa kituo cha kurekebishia tabia ili kuasi ulevi. Ben Kirui ana maelezo zaidi.
Kituo hiki cha kuwashughulikia waraibu wa pombe na dawa za kulevya cha Faith Treatment and Rehabilitation ndicho kimekuwa nyumbani kwa Paul Kioi Gachane kwa takriban siku 90 sasa. Paul ni naibu wa chifu wa eneo la Runyeki, kaunti ya Murang'a. Pamoja na wenzake hapa, Paul anakabiliana na uraibu wa pombe kupindukia.
Mi ni mzee, niko na familia. Nilikunywa mpaka uhusiano wangu na bibi yangu ukapotea. Bibi akatoroka. Na wakati huo nilikuwa naona bibi ndiye mbaya. Lakini kwa ile wakati nimekaa hapa nikasoma, nikaelezewa na nikakuja kugundua vile pombe inakuja inakugeusha pole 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 pole. Najua hiyo mambo yote kuhusu akina kutoroka kwa Mama Tony ni najua ni pombe.
Ndoa yake ya miongo 3 iliharibika, hali iliyomgeuza chifu huyu kukimbilia marafiki na waraibu wenzake ambao walimtoroka alipokuwa akihitaji rafiki wa chanda na pete.
Hakuna kitu urafiki, sababu mimi niko hapa miezi 3 na hakuna hata mtu mmoja ni sawa hiona pale kwa gate ati nilikuwa best ananiajua ati kio hii ni best tunakunywa na yeye wapi?
Kinaya ni kwamba alikuwa miongoni mwa maafisa walioaminika na serikali kuwa katika mstari wa mbele kwenye juhudi za kukabiliana na pombe haramu.
Nilikuja hapa nilikuwa katika hiyo position na bado niko kwa hiyo conversation. Ile kitu nakwambia, pombe huwa inakubadilisha pole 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 pole. Imagine mimi nilikuwa nakunywa mpaka nalala kwa kichaka, nakuja mahali kama hapa nafikiria nimefika nyumbani. Mimi natoa koti na hang hapo. Na mimi nalala hapo chini. Usiku ya manane mimi nagoka goka kitanda namna hii. Tunasema mama Ken uko wapi? Kumbe niko kichakani nimelala huko.
Katika kituo hiki cha Faith ambako Gachane amekuwa, Henry Wachira pia yuko hapa na wenzake wakitueleza madhara yaliyotokana na uraibu huu, na kama Gachane mengi ni ya kujutiwa.
Nimekuwa nikitumia pombe kiholela holela na kunywa kila wakati. Hakuna kazi ambayo naweza kuweka juu ya pombe. Nikipata kazi huwa tu inaenda hivyo juu ya pombe, na sio ndio sababu nimekuja hapa.
Maafisa wa utawala hapa wamekuwa wakijikuna vichwa kutafuta suluhu kwa tatizo hili ambalo limeliweka eneo la kati kuongoza kwa uraibu wa pombe nchini.
And out of all these initiatives, I think Central Kenya has been in the news mainly because of this. And also the members of the public, there's a lot of awareness. They always talk about it. Anytime there's an opportunity, they bring it out.
Kutokana na hali hiyo ya kuabudu vileo katika eneo hili, wengi wa wanaume sasa wanaripotiwa kukosa uwezo wa kutekeleza majukumu muhimu ya kifamilia. Kizazi katika eneo hili sasa kina uhakika wa kuendelezwa kufuatia uraibu wa pombe.
Kuna watu ambao wamekuwa addicted mpaka akiamuka asubuhi wanaongea, huwa wanasema anaenda kufungua lock. Hawezi kufanya kitu chochote mpaka afungue lock, na hiyo kufungua lock ni kukunywa, na akisha kunywa lazima a maintain hiyo status. Mtu kama huyo hawezi kufanya kazi ya maana, hawezi kufanya kazi ya sulubu. Kama ni mwanaume hawezi kufanya kazi ya wanaume, na hata wengi wameshtakiwa na wake zao ya kwamba hata majukumu ya kule nyumbani hawatimizi vilivyo.
When alcohol strikes a community, productivity and anything that goes to support life disappears, including actual impotence. So in the Central, there are places where, I'm sure you know probably better than me because in your work you move around. Schools have been closed, nursery schools have been turned into other things because there are no children.
Na huku kipindi cha Chifu Gachane katika kituo cha Faith kikikamilika, kwake anaamini kuwa amebadilika na tayari kurejea katika ulimwengu wa kawaida na kusaidia kukomesha unywaji pombe haramu na kupita kiasi. Ben Kirui, Runinga ya Citizen.